Tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Yahweh, tunakuabudu, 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 Yahweh, tunakuabudu. Yahweh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yahweh, nani kama wewe? Yahweh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yahweh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hallelujah.
Asante Yesu, wewe ni mwema sana maishani mwetu Yesu.
Tumaini letu, nani kama wewe?
Hakuna aliye kama wewe mbinguni na duniani Yesu.
Unatosha, nani kama wewe?
Hakuna aliye kama wewe mbinguni na duniani Yesu.
Hey! Hallelujah. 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 Oh, sema nani kama wewe? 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 Nani kama wewe?
Yes.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, nakupenda kama mti kando ya mto, vivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke. Oh, nakupenda, sema nakupenda, Yesu nakupenda, umnyunyizi wangu.
Hakika Mungu wetu, e Bwana, katika jina la Yesu tunakuonea shauku, tunakupenda Bwana. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa neema yako, sante kwa rehema zako e Bwana. E Yesu mnyunyizi wetu, sante kwa ajili ya asubuhi njema tena. Tumesogea mbele zako e Bwana, ili Baba uachilie Bwana mvua yako e Baba ya baraka tena Baba, ndani ya mioyo yetu, ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu e Bwana, hakuwa Bwana mioyo yetu e Yesu nakuonea shauku. Karibu Roho wa Bwana, nyunyiza maji yaliyo hai, nyunyiza katika mifupa na mishipa, nyunyiza katika mioyo yetu e Bwana, tukainuliwe na wewe Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uwanda huu, asante kwa ajili ya madhabahu yako, asante kwa ajili ya malisho, asante kwa ajili ya kondoo wako wenye njaa na kiu ya haki, asante kwa ajili ya mjori wako, ajili ya mvua ya neema, ajili ya gombo lako Bwana. Tushibishe kwa mkate wa mbingu, tunyweshe maji yaliyo hai, tufurahishe Bwana mbele yako katika jina la Yesu. Baba, ukateke mateka kwa jina la Yesu Kristo Bwana uliye hai. Tufunulie siri za mbingu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Pana jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta nalodi nang'ara wali jua jito hilo. Pana jito lina maji mazuri laenda ulimwenguni, la meta meta nalodi nang'ala wali jua jito hilo. Ninakuita nawe njoo utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe yateke unywe. Na kuita nawe njoo, maana maji nawe sema nakuita nawe njoo, maana maji yake yapoza nawe yateke unywe, maji yake yapoza moyo, nawe yateke unywe, maji yake yapoza moyo, nawe yateke unywe.
Haleluya, haleluya. Nawe uyateke unywe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariokoo, the School of Healing, siku yetu ya tatu katika mwaka huu mpya 2019. Mungu ni mwema na rehema zake ni za milele. Kama umekaa na ndugu yako ambaye unaona hamjasalimiana, basi msalimie, mwambie heri ya mwaka mpya, maana bado hatujaonana onana wengi. Kwa hiyo endelea tukumwambia Bwana, Bwana karibu, mkaribishe, mwambie hapa Kariakoo, karibu sana, heri ya mwaka mpya. Tunapendana hapa, tunasaidiana, tunakaa mkao wa ndugu, marafiki. Kwa hiyo mkaribishe, mkaribishe. Kwa tunakaribishana, tunaendelea kukaribishana hapa mwanzoni mwa mwaka. Najua wengine wamesafiri bado wanarudi, wengine wamerudi. Basi ukimwona umekaa naye, basi unamsalimia tu, mwambie karibu, karibu, kumekucha tena, mwaka mwingine Mungu ametujalia na imekuwa baraka. Na sisi wa madhabahuni tunawatakia baraka katika jina la Yesu. Na somo letu manake ujue namna ya kutunza na kupalilia baraka. Ni mwaka wa kustawi, kwa hiyo lakini uangalie namna gani unatunza hiyo baraka na kuipalilia ili istawi. Na hili ndilo jambo la muhimu ambalo tunaanza nalo mwaka huu. Karibuni sana na tuwapigie praise team makofi mengi mengi kwa ajili yao. Tunawatia nguvu mwaka huu. Mwanze kwa kishindo kabisa na kwa nguvu kubwa ili tusonge mbele. Tunawakaribisha ninyi nyote kabisa. Tuna wageni kutoka Njombe, naomba wafike hapa tuwaone. Njombe ni sehemu yetu muhimu sana. Naomba msimame hapa tuwaone. Hawa ni kutoka Njombe, mwinjilisti pamoja na mtaalamu. Karibuni sana kwenye ushirika wenu wa Kariakoo. Hawa wamefika wanachukua kozi ya kurusha mitambo pale kwenye usharika wa Njombe. Na mnajua Njombe walianza hapa, walifika wakaanza, wamesonga mbali na wameshaning'iniza hizi mbao nyingi. Kanisa limeshakuwa kwa hatua kubwa na wamenunua vifaa vya ndani zaidi ya milioni 70 nimeambiwa, vya thamani kubwa, vya thamani kubwa. Na hawa ni wataalamu kama wataalamu wetu, kwa hiyo tutakuwa nao sijajua siku ngapi, lakini watakuwepo zaidi ya siku mbili ili kuchukua huo ujuzi pia, namna gani unarusha vipande vipande. Nao wameshajiunga na YouTube, kwa hiyo tutaikuwa tukiona pia Njombe masomo ya kirushwa kila siku asubuhi. Kwa sisi inabidi tukaze kamba zaidi. Kuna wengine wanaanza kuingia pia kwenye YouTube, kwa hiyo sisi lazima tusonge mbele zaidi. Na tunawatakia baraka. Karibuni tena, mtusalimie kwa dakika chache, alafu muendelee na training yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya mwaka mpya. Asante sana kwa majina, naitwa Mwinjilisti Daniel Mkocha. Nimeongozana na
Theobald Lulanda.
sisi tunatoka Njombe, usharika wa Njombe Cathedral. Karibuni sana Njombe, kama alivyosema mchungaji, tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Tumekuja kushare uzoefu katika mambo ya urushaji wa picha katika mtandao. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha na tunashukuru sana pia kwa kuwa pamoja nanyi katika ibada hii ya siku ya tatu katika mwaka mpya 2019. Mungu awabariki sana.
Mtaalamu ni wewe yeye? Wewe ndio mtaalamu. Sema kidogo basi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kufika mahali hapa na kuchukua uzoefu huu kwa ajili ya ibada za kanisani. Ninafikiri nitajifunza zaidi na kwa jinsi ninavyoona. Ninashukuru sana toka nilipofika jana mpaka leo tumepokelewa vizuri sana. Mungu awabariki sana. Amen. Asante.
Wataalamu mara nyingi sio wasemaji sana, kwa sababu ni watu wa ujuzi wa mambo. Kwa hiyo asante sana. Tuwapigie makofi mengi mengi. Matatu nayo ni mbarikiwe. Mwinchi, asante sana na mtaalamu wetu. Asante, naomba muendelee. Na tunashukuru pia tayari na mwinjilisti na anapata ujuzi hapo hapo. Kwa hiyo mambo haya pia sio ya kule tu, hata sisi wainjilisti inabidi kupata utaalamu. Siku nyingine wale wanapokwama wenyewe tunarusha tu, inakuwa ni muhimu sana mambo haya, tunapata upande upande. Mimi nishakaribisha tayari Njombe kwenda kuanza nao, lakini sijapanga juma lipi, Mwaka jana wameenda wenzangu wengi, kwa hiyo mwaka huu wanapenda kunitanguliza mimi, na tuwakumbuke wenzetu wa Njombe mwaka huu pia wana mkutano mkuu wa diocese, watakuwa wakichagua askofu wao kwa sababu askofu aliyopo anastaafu. Kwa hiyo mwaka huu kwa miezi ijayo watakuwa na huo mkutano mkuu kwa ajili ya kupata askofu mpya wa diocese ya Njombe wanaohusika, ili kwenda huko kama ni wiki moja au mbili kukaa pamoja nao, na tunashukuru Mungu kwa ajili yao, na tutaambatana na wengine na wengine tutakwenda kama kawaida ilivyo taratibu. Tunashukuru, karibuni. Na sasa nimkaribishe rafiki yetu, muda umesonga. Karibu sana, karibu sana, atupe miiko katika chini.
Yesu asifiwe. Wale ambao hatujaonana toka jana, heri ya mwaka mpya. Amina, amina, amina. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi leo siku ya tatu kama alivyosema Baba ya mwaka mpya 2010. Kwamba tuendelee kuwa na somo letu ambalo tumesema mwaka huu ni mwaka wa kufanyaje? Wa kustawi. Tulishasema jana, wale ambao walikuwepo jana, kwamba Mungu wetu ametuandalia baraka kwa mwaka huu, ameshaziseti tayari. Kazi yako ni kufanyaje? Ni kuzishusha tu. Ukinyamaza zitabaki kwenye box. Kwa hiyo zimeandaliwa, zimewekwa, ziko hapo, zinakusubiri wewe. Tulianza na ile mistari kitabu kile cha Mwanzo. Mungu amemwandalia Adam bustani nzuri. Wakati huo huo alimpa na majukumu ya kufanya ili azifaidi zile baraka. Mungu alimwambia, nimekuweka humu ili uipalilie na kufanyaje? Na kuitunza. Maana yake kama Adamu asingepalilia na kuitunza zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameshamwandalia angezikosa. Kwa hiyo baraka za Mungu tumesema jana zina wajibu wake. Amen kanisa. Kwa hiyo leo nilikuahidi kwamba nitazungumza na wewe nikwambie pia miko ambayo itakuongoza katika kuzipata hizo baraka ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Tulisema iko miko. Tunaposema miko kwa lugha rahisi ni makatazo ambayo jamii inajiwekea kwamba tusifanye moja, mbili, tatu, ili kulinda maadili ya jamii husika, kulinda taratibu za jamii husika. Wanajiwekea taratibu zao. Sasa ili zilindwe, wanaweka hiki unaadhibiwa. Hiyo inaitwa miko. Sasa kwenye jamii zetu kuna miko yetu. Kila watu wana miko yao. Iko miko ambayo inachukua jamii nyingi. Kuna miko ya jamii fulani, kuna miko ya kabila fulani. Sasa kwenye jamii yetu kuna migawanyiko ya miko, lakini kuna miko ile ya jumla ya watu wote, lakini kuna miko ya makundi fulani fulani, alafu kuna miko ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo la miko ni pana mno, tutakuja kujifunza wakati mwingine tukipata nafasi. Lakini leo nikupe miko michache ambayo itakuongoza wewe kuzichota hizo baraka ambazo Mungu ameshakuandalia. Kwa sababu pamoja na Mungu kuziandaa hizo baraka na kuziseti kwa ajili yako, kama utakiuka hii miko, utazisikia redioni na kwenye mitandao na kwenye magazeti. Wakati Mungu ameshaziandaa kwa ajili yako, lakini hutaweza kuzifikia kwa sababu umekiuka nini? Miko. Sasa iko jinsi ya kuzitunza hizo baraka ili zisipotee. Moja ya miko ambayo ni muhimu sana kila Mkristo aweze kujua, na hili limekuwa tatizo letu ambalo linatutafuna mno. Hebu mwambie jirani yako nadhiri. Wangapi wamewahi kuweka nadhiri? Umewahi kuweka? Kuweka ni rahisi. Lakini swali, umeziondoa zote? Kwenye salamu yangu ya mwaka mpya, kwenye sehemu ambako nilihubiri kwenye mkesha na ibada ya mwaka mpya, nilitoa salamu ya makundi makubwa matatu ambayo yamevuka mwaka kwa ujasiri. Ujasiri mkubwa. Nikasema wanisaidie kushangaa makundi mangapi? Matatu yaliyovuka mwaka kwa ujasiri. Nikasema kundi la kwanza ambalo ni jasiri na wanasherekea na wanashangilia paku na washangaa, ni kundi la watu ambao waliweka nadhiri, waliweka ahadi, walikubaliana na Mungu wao kufanya vitu fulani, alafu hawajafanya, alafu kwa ujasiri wanashangilia mwaka mpya. Wamevuka na madeni. Tulisema wengine, unajua tunaposema nadhiri ni somo pana nalo lina mafundisho yake. Lakini nadhiri kwa ufupi ni kifungo ambacho mtu anajifunga yeye na Mungu wake. Kwa sababu unapoweka nadhiri, kuna nadhiri ambazo unaweka mbele ya watu na Mungu, lakini ziko nadhiri ambazo unajiwekea wewe na nani. Na unapoweka hakuna mwanasheria, hakuna polisi, hakuna mtu anayekuwepo pale, mnakuwa wewe na nani. Alafu nadhiri ni kitu ambacho ni time frame. Kuna nadhiri ya muda mrefu, kuna nadhiri ya muda mfupi. Ndio maana kuna nadhiri za mwaka, kuna nadhiri za miezi, kuna nadhiri za wiki, kuna nadhiri za siku, kuna nadhiri za masaa, kuna nadhiri za dakika na za sekunde. Sasa inategemea umeweka ya aina gani. Sasa nilikuwa nazungumza ili kundi la kwanza ambalo liliweka nadhiri ya mwaka, kwamba kwa mwaka huu nitamfanyia Mungu 1 2 3, nitamtolea Mungu 1 2 3. Wakaweka time frame kwamba kwa mwaka huu mpaka uwe umeisha nitakuwa nimefanya jambo 1 2 3. Alafu mwaka unaisha hajafanya, anaingia mwaka mwingine kwa shangwe na nderemo na mbwembwe. Mwangalie jirani yako, muulize jirani yako kwamba huyu naye ni jasiri eh? Kwa sababu ungetarajia aingie kwa mwaka kwa huzuni kwamba baba nimekukosea baba, lakini hana habari. Yanasema tumevuka, haelewi amevuka na nini mgongoni. Amevuka na madeni ambayo yalikuwa kwenye muda, yalijifunga kwenye muda, yalijifunga kwenye wakati. Ngoja nitoe mifano michache uweze kunielewa. Kwa mfano, tunaposema sikukuu ya mavuno, siku zote sikukuu ya mavuno imejiseti. Ndio maana kuna mavuno ya 2018, kuna mavuno ya 2019, kuna mavuno ya 2020. Sasa wako watu kwenye mavuno ya 2018 walichukua vitu kanisani, na hapa najua mitandao, na wengine hivi ninavyozungumza wako live YouTube wanasikiliza. Pokea kipande chako kwamba ulichukua vitu vya mavuno ya 2018 ukachukua ukasema nanunua hiki kwa milioni 1, nanunua hiki kwa milioni 2, nanunua hiki kwa 500,000, nanunua hiki kwa hiki. Na unajua haya ni mavuno ya 2018, yamekuwa kwenye time frame, imepangwa, imekuwa limit. Halafu mtu anavuka nayo 2019, alafu anashangilia, anasema tumevuka mwaka mpya. Lakini umevukaje? Ndio maana nasema Mungu ameziseti baraka kwa ajili yako, ila bahati mbaya umevuka na madeni. Unajua kuna watu wengine tangu tumeanza mwaka unaendelea kutoa sadaka, ila kiukweli Mungu bado hajaanza kupokea sadaka zako za mwaka huu, unaendelea kulipa madeni. Ukiona jirani yako anabadilika, ana madeni. Ukiona jirani yako anaangalia chini, usifikiri amezama kiroho, anatafakari alivyochukua vitenge, amevuka na madeni. Anatafakari alivyochukua jogoo wa watu akamula, alafu mpaka anavuka mwaka na ameshakula. Yuko mtu yuko hapa amechukua vitu kanisani kwenu, maana najua Morning Glory tunakusanya sharika mbalimbali za Dar es Salaam. Huko sharikani kwenu mlikuwa na sikukuu ya mavuno. Muulize jirani yako, mlikuwa nayo? Ulitoka salama? Hakuna vitu ulivyo. Unajua nilisema siku moja, Kanisa ni taasisi. Ni taasisi ambayo Mungu ameiweka inafanya kazi kwenye mwamvuli wa serikali iliyopo. Maana tunaamini serikali yoyote ile imewekwa na nani? Na Mungu. Ingawa inawezekana mtu akajiweka au akafanyaje, lakini tunaamini kwa mujibu wa Biblia serikali yoyote imewekwa na nani? Sasa kama sisi tunafanya kazi chini ya hiyo serikali ya Mungu, maana yake kanisa ni taasisi ambayo inapaswa kuheshimiwa. Lakini wako watu wanafikiri kanisa ni kikundi cha wahuni, anaweza akajiendea pale akajichukulia vitu kwa sababu hakuna polisi, hakuna mahakama, hakuna mtu yote atakayemhukumu. Lakini anasahau ya kwamba unapotoa, unapoahidi, unaposema nita, husemi kwenye macho ya wanadamu, unasema kwenye macho ya Mungu, huyo mwenye kanisa. Kwa hiyo tunaposema baraka zako zipo kwa mwaka huu, lakini swala ambayo tunatakiwa kujiuliza hapa swali, je, hudaiwi? Unajua hakuna kitu kinavunja moyo. Sisi wote hapa tuna watoto, wengine wako mashuleni, wako vioni. Unajisikiaje mtoto wako anaposema baba, naomba unirushie nani vocha, nataka nijiunge kifurushi cha chuo ili niwe na download na vitu mbalimbali na nini, naomba unirushie. Unajipinda, unarusha 5,000 kako pa. Alafu baadaye anasema aya, nilisahau kukuambia baba. Unamwambia kwa nini? Kumbe nilikuwa nadaiwa. Kwa hiyo wameshakata, wameshachukua yao. Kwa hiyo kumbe alikuwa mdaiwa mtandaoni. Ndio maana siku hizi kabla hujamrushia mtoto tunamuuliza unadaiwa, ili unapomtumia utume deni na kifurushi. Kwa sababu ukimrushia tu 2,000 unasikia tu ai, wameshachukua. Muulize jirani yako, umevuka mwaka huu, hudaiwi kwenye mtandao wa kiroho? Hudaiwi kwenye mtandao wa kiroho, kwa sababu kama unadaiwa kwenye mtandao wa kiroho, Mungu atakuingizia salio la mwaka huu, alafu na wewe unaishia tu aya, wameshakata. Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine unaweza, kuna mzee wangu yupo kijijini, baba mzazi. Kuna wakati unajua wazazi wakati mwingine wanaliingia watoto, si ndio eh? Anasema tu hey, hey, tuma, tuma, tuma. Unajua baba, nilishawaambia siku moja kwamba watu wote mnaoishi da, watu wote, mwangalie jirani yako kwamba pamoja na wewe, wale watu wa kijijini wanaamini kabisa mtu yoyote anayeishi da ana hela. Mwambie jirani yako unazo. Kwa hiyo mtu yeyote anayeishi da wanaamini ana nini? Ana hela. Haijalishi unakaa kwa shemeji, unakaa kwa mjomba, huna kazi, wewe kazi yako kuongeza ruku kwenye majumba ya watu, hawaelewi hayo. Maadamu unaishi da, una hela. Kwa hiyo ndio maana unaona wakati mwingine wakikupigia simu hawapigi kama vile wanakuomba wana mashaka. Wanapiga wakijua wana uhakika. Usipowapa umewanyima, sio kwamba huna. Sasa wakati mwingine wazee anaagiza tu, anasema ingiza, ingiza, tuma, tuma nani hapa salio, tuma. Unamtumia, kumbe alikopa. Wanakata shu. Alafu baadaye anasema we nilikwambia tuma, alafu mpaka leo sijaona salio. Unaambia mzee, mbona nilishatuma? Sasa hey, alafu kuna message moja hapa, ngoja nione. Anafungua, inamshukuru kwa kulipa deni aliyokuwa anadaiwa. Yaani wako watu mwaka huu mtakutana na tubahasha twenye message za kuwashukuru kwa kulipa deni la mwaka jana, kwa sababu mwaka sugu wako watu wamevuka na madeni, alafu wanatarajia baraka za Mungu za 2019. Wewe jipange kulipa madeni, kwa sababu unadaiwa. Kuna mahali uliweka nadhiri, na nadhiri uliyoiweka uliweka peke yako, hakuna aliyekuwepo, ni wewe na Mungu. Na ndio maana kwenye jambo la nadhiri usimlaumu mtu, maana wakati unaiweka hakukuwa na mtu yeyote, ulikuwa ni wewe, Roho Mtakatifu, Mungu na Yesu, Utatu Mtakatifu ulihusika kwenye huo mkataba wako. Nadhiri ni mkataba wako na Mungu ulioweka. Lakini wako watu mpaka leo wanadaiwa. Alafu anatarajia amiminiwe baraka za mwaka huu. Unamimijuaje wewe mdaiwa sugu? Vigezo na masharti kuzingatiwa kwenye baraka za 2019 ambazo tumesema Mungu ameziseti kwa ajili yako. Lakini kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Maana wako watu wengine mpaka Mungu anasema hata nikiamua nikupe, mtu mwenyewe sio mwaminifu. Ndio maana nimekwambia kuna miko ya mtu na mtu, kuna miko ya mmoja mmoja ambayo unatakiwa kuifuata ili baraka za Mungu ziwe juu yako. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 23 ule mstari wa 21, hebu sikia maneno haya. Maana wakati mwingine tukiongea mnafika, huyu na yeye mzee wa nondo, mzee wa madongo, mzee wa mawe. Jamani, sio mimi niliyerusha mawe, mimi natikisa tu mimi nimetikisa tu. Aliyeiseti hiyo mimawe iwe juu ya utosi wako ni huyu naye msoma hapa. Yeye ndio kategeshea hiyo mimawe. Mimi kazi yangu ni kutikisa tu ikudondoke. Hebu sikia hiyo mistari sasa. Hiyo mawe hayo yenyewe. Anasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu iondoa. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Maana ulijikomiti mwenyewe, ulisema mwenyewe. Nayo ni hivi, itakuwa dhambi kwako usipofanya nini? Usipoitoa. Anasema lakini ukijizuia usiweke nadhiri, yani punguza kiherehere. Ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa uliyemwekea nadhiri Bwana Mungu wako, na sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Sasa muulize jirani yako, sisi tunahusika sisi hapo? Tunahusika hapo sisi? Ni uliyaweka kwa kinywa chako. Wewe mwenyewe ulisema nita. Ndio maana siku moja nilihubiri hapa nikasema usije kanisani kutafuta kiki. Hapa makanisani sio mahali pa kujenga majina yako, sio mahali pa kujenga kiki. Maana wako watu ni wazi kusema sharika mbalimbali mko hapa. Kwenye sharika yako unatamani kujenga jina. Mkiwa na harambee milioni 2, watu wanapiga makofi, ubarikiwe, unatikisa kichwa. Moyoni kumbe unasema mtaisoma namba. Wanasema hiki kitenge 50,000. Sasa ubarikiwe. Wanakuimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Hiyo wanayoihamasisha uichoche, wanaifahamu. Kumbe we karama yako ni mtafuta kiki kanisani. Unajipokea tu, unajitamkia tu, unajisemea tu bila kujua uzito wa hayo maneno. Ndio maana kuna watu wengine, kuna vifungu nitakupa kesho. Biblia inasema wale wote walioweka na Mungu anasema nitawakung'uta. Sio maneno yangu. Mungu anasema nitawakung'uta. Nitakusomea kesho, maana leo tukiwapa vingi vitajaa kichwani. Anasema nitawakung'uta. Maana yake kukung'uta nako sema, kuna watu wengine hapa mnasema, oh, duka langu limeanza kuisha, vimebaki vyumba vyumba, sijui maana umekung'utwa. Kuna watu wengine wanasema, oh, sasa hivi wateja wamenikimbia, waliokuwa wananisalimia tu wananipungia mkono, wanaenda duka la pili, wanaenda duka la tatu. Wamekung'utwa. Waliokuwa kwako wamekung'utwa. Na kilichofanya ukung'utwe ni kwa sababu uliweka nadhiri. Oh, nafikiri hapa pana laana, pana laana. Lakini unafahamu aliyeivuta laana ni nani?
Ndio niliyosema kipindi kile, unaanza kuhangaika kwenda kutafuta maji ya upako, sijui chumvi za upako, sijui picha za wahubiri, sijui kaweke picha za wahubiri na mimacho yao na vidole vyao na kila kitu. Weka na maji ya upako kutoka Israeli, tena yale original kabisa. Chota yoyote unayoweza, weka dumu lako, bado kaduka kako katakung'utwa, kwa sababu uliweka nadhiri hujaiondoa. Purizi ya maji ya upako kwenye nguo zote, hakuna atakayechukua hata moja. Watakuwa wanaangalia tu hapo. Oh. Umeingiza mzigo, mzigo mpya. Oh, wanatoka. Unashangaa yule yule aliyeuliza amefunga mzigo ule ule ulio kwenye duka lako, kwenye duka la pili. Unaanza kusema hapana, hapa nimechezewa. Kuna mchezo mchafu. Aliyecheza huo mchezo mchafu ni wewe mwenyewe. Kajisafishe, tafuta omo, damu ya Yesu ikusafishe. Umejichafua mwenyewe. Acha kuwa hisi hisi watu. Huyu jirani na mashaka naye. Alikuwepo wakati unaweka nadhiri. Huyu wa upande wa pili, kwa nini leo hajanisalimia? Kuna jambo, kuna jambo. Wewe acha kutafuta wachawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Umejiroga mwenyewe kwa ubaili wako. Ukiweka nadhiri na ukasema Bwana nipe pesa, pesa za nadhiri huwa hazichelewaki, zinakuja pa. Alafu zikifika adui yuko pembeni anasema, lakini usisahau site kunatakiwa upeleke simenti. Usisahau kuna nini 1 2 3. Usisahau. Roho Mtakatifu sauti yake ni nyororo, inasema ulioahidi. Usisahau, usisahau. Kwa mwisho unazichukua zile hela unatumia kwingine. Alafu unasema Baba, nakumbuka, nakumbuka ahadi yangu, nakumbuka ahadi yangu. Mungu anasema labda hii bahati mbaya anakushushia neema zingine hela. Sasa usisahau. Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka niliahidi. Nilimwahidi Bwana nitatimiza. Mwezi unaenda, mwezi unaenda, mwezi unaenda. Unasahau kwamba nadhiri ni kitu kilichofungwa na wakati. Nadhiri ni kitu kilichofungwa. Hakuna nadhiri isiyo na mipaka. Amen. Kwa hiyo unapovuka mipaka, unavuka na vifungo. Kwa hiyo baraka zina miko yake. Najua kuna watu mnabadilika sura hapa, nimekukamata na umekamatika. Na Roho Mtakatifu analisukuma ili neno. Utafikiria na kufahamu kwamba unadaiwa mifuko ya simenti, yani. Uliahidi mwaka jana. Utafikiria nafahamu kama uliondoka na vitenge eti Utafikiria nafahamu kama uliondoka na kisuti ya watu, umeshona imekukaa kumbe ya kudaiwa. Watu wanasema hey, suti imekutoa kumbe unadaiwa. 2019. Mimi nakusihi rafiki yangu, huenda ujumbe huu usiwe rafiki sana kwako, lakini hakuna namna, hakuna namna. Lazima utoke kwenye kifungo hicho. Usipotoka kwenye kifungo hicho, utajifungia mambo mengi. We unajihurumia, lakini kumbe ndo unakiwi. Wagalatia anasema Mungu wetu hafanyi nini? Hadhihakiwi. Huwezi ukamdhihaki Mungu. Wewe ukiahidi mbele zake, uwe mwaminifu kuondoa nadhiri. Ziko nadhiri uliziweka kwa Mungu, ziko nadhiri uliziweka kwa watu kabisa. Kuna vitoto uliviahidi kabisa, 19 hujampeleka. Alafu unakazana kwenye maombi, navunja nguvu za giza, navunja zitakazozuia baraka zangu. Unavunja nguvu za giza. Wewe ndio nguvu za giza zenyewe. Jivunje mwenyewe, jivunje katika jina la Yesu. Jivunje wewe, useme kutokuwa mwaminifu kuliko ndani yangu nina pepo hayajahusika. Usihangaike na wachawi hawajashiriki, usihangaike na mizimu haipo, imejilalia makaburini. Wewe ndio mzimu. Kwa maneno haya kesho siwezi kuja, na mimi najua, lakini kanaro, hata kama kesho utafika, ondoka naro. Mwambie jirani yako kidari po, karare nacho. Simama. Na ndio maana Kesho iwe ibada ya matengenezo, maana wengi hapa hatuko salama. Yaani usijibaraguze wala usiseme mimi nafuu, sio sana. Ukimwi ni ukimwi tu. Haijalishi umekutafuna miaka mingapi, haijalishi umepima jana. Kama umeathirika, umeathirika. Anza dozi. Kesho tutakuwa na ibada maalum asubuhi ya kuomba toba mbele za Bwana na kumwambia Mungu, nisamee, kifurushi changu nilichoingia nacho hapa kinadaiwa. Nisamee, nimehama, nimevuka na madeni, ni mdaiwa sugu. Ni kama nilichezea mbingu zako, ni kama nilichezea utakatifu wako, nilitamka maneno mengi kwa watu kwa ajili ya ahadi mbalimbali. Bwana nisamee, siko salama. Na ndio maana kesho pia tutakuwa na sadaka maalum ili tupande tunapoanza mwaka, kwa sababu kesho tuna muda mrefu sana wa maombi. Nitazungumza vitu vichache, tunaingia kwenye maombi ya toba, maombi ya kupanda, maombi ya kwanza pamoja na Bwana, ili Mungu wetu asituache, kwa sababu wengi hili neno limekuja kama neno la kinabii kwenye maisha ya watu. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, unasema huyu mchungaji mchawi amejuaje? Wewe si ulipokaa hapo ukasema Bwana sema nami, ndio haya. Hasa ukibadilika sura unanionea. Wewe ndio ulisema Bwana aseme na wewe, ndio anasema na wewe, unashtuka nini? Mshike mkono jirani yako. Mkiwa mmeshikana mkono, sema Bwana Yesu, tuko kwenye madhabahu yako. Kwa umoja wetu tunaamini tuliweka nadhiri nyingi mwaka uliopita, tumeshindwa kuzitimiza. Tumevuka na madeni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tunashitakiwa na nadhiri nyingi tulizokuwa tumeziweka. E Bwana, tuko mbele yako, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuhurumie. Baba, tukubali watoto wako, tumekubali makosa, tumekubali tulikosea, tumekubali tulikukosea, tulikosea mbingu yako, tulikowakosea na watu wanaotuzunguka, tuliowawekea nadhiri, tumewavunja moyo. Yesu tusamee, Yesu tuhurumie. Anza safari upya pamoja na sisi ili tuone baraka ulizotuandalia kwa mwaka huu zisitupite. Yesu tusaidie katika jina la Yesu. Hebu mwite Bwana kwa maneno yako mawili matatu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wanao tupo kwenye madhabahu yako Yesu, kaseme nasi. Yesu, tuhurumie watoto wako, tuponye watoto wako, tuponye wanao.